Hello Tanzania, wanamichezo mlioko ndani na nje ya mipaka Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana Mpenja TV. Leo tunafahamu viwanja tofauti tofauti vimetimuka vumbi kwa ligi kuu ya NBC. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikuwa pale Tabora kwa dimba la Al Hassan Mwinyi dhidi ya Ken Gold, huku watani wao Young Africans wakiwa pale Mbeya kwa dimba la Sokoine dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prison. Mzigo wa 5-5 umeshushwa kwenye viwanja vyote hivi viwili. Lakini taarifa nzuri ni kwamba mechi zote leo zilizochezwa za ligi kuu ya NBC zimekuwa live kupitia Azam TV na zimeruka kwa muda mmoja. Lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuangalizia viwanja viwili tu, kiwanja cha Sokoine ambapo Young Africans wamekipiga pale, kiwanja cha Al Hassan Mwinyi ambapo Simba wamekipiga pale. Niko na mtu wa nguvu Deo Traffic Ungai, tunazungumza hapa kupata tathmini ya kinifu kwenye kile ambacho tunakwenda kukidadavua kwa weledi na ukubwa wenye hadhi ya kimataifa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa.
Hapo kwa kweli.
Hapo sasa unasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Bwana tuko sawa?
Bana, mimi niko vizuri, niko vizuri sana sana sana.
Alhamdulillah.
Mungu anasaidia.
Sawa sawa.
Yeah, Mungu anasaidia, niko vizuri.
Sawa. Nafikiri tuanze moja kwa moja kuangalia kiwanja ambacho amecheza mtu mwenye uwezekano wa kutoa ubingwa wa ligi kuu mpaka sasa. Nikimaanisha Young Africans ambaye anaongoza alama moja.
Nani? Kwa hiyo Simba hana uwezekano kuwa bingwa.
Uwezekano wanao, lakini Young Africans yuko alama moja juu dhidi ya mtani wake Simba Sports Club, na ndo ana nafasi ya kutoa ubingwa mpaka sasa hivi.
Unataka mimi nipigwe.
Na mchezo wake huu wa leo ameshinda goli 5 dhidi ya Tanzania Prison. Mzigo huu wa goli 5 kwa Prison umekuwa mkubwa kwa namna moja au nyingine, lakini pia nataka uangalizie kiufundi Young Africans walikuwa bora wapi leo kumtawala Prison?
Mzigo wa goli 5 kwa Tanzania Prison walistahili. Ni mzigo ambao uliendana na madhaifu yao.
Package imewatosha.
Tena kama Chama angeacha masihara utani utani wa kutaka kufunga magoli mazuri, mzigo huu ungeongezeka pengine 6 mpaka 7.
Package ingekuwa kubwa zaidi.
Maana wangeweza kupigwa wiki kama Clatous Chama angeacha masihara uwanjani. Maana amekutana na golikipa zaidi ya mara mbili na kutaka kufunga yale magoli yake ambayo yanapostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Yeah, lakini akafinya kanini amburuze mtu ndo afunge.
Chama kakamua hivi.
Chama alikuwa na masihara mengi sana uwanjani kwenye eneo la mwisho la umaliziaji. Sehemu ambayo Prison walizidiwa ni uwanja mzima. Sina sehemu pase ya kusema kwamba Prison pale alikuwa bora.
Okay.
Eneo la ulinzi ndio kama walikuwa wanapokezana kufanya makosa. Fanya wewe ndafanya na mimi, fanya wewe nafanya mimi. Wanajiamini kupita kiasi, alafu wanafanya makosa ya kizembe na kumgharimu golikipa kukutana na nyakati ngumu katika eneo lake. Kwa hiyo hakuna hata sehemu moja Tanzania Prison ambayo walikuwa bora. Hakuna. Yaani siwezi kusema walikuwa bora katika eneo la kushambulia. Wamefunga magoli mangapi? Sehemu naweza nikasema niseme sehemu ya kiungo ndio sehemu ambayo imeonekana kuwa bora zaidi kwa upande wa Yanga. Mudathiri ndio mchezaji kwangu anaweza kuwa mchezaji bora wa mchezo. Kama ametangazwa ni sawa, siwezi kukataa, lakini mimi binafsi wamefunga wachezaji wengi katika eneo la ushambuliaji na eneo la kiungo, lakini Mudathiri haya ndio mchezaji bora katika huu mchezo kwa sababu aliweza kurahisisha matukio mengi kuonekana kuwa mepesi. Kwa hiyo Tanzania Prison walizidiwa uwanja mzima kimbinu, kiufundi, kiubora na hata namna wale ambavyo walikuwa wanacheza. Walikuwa wanacheza kama hawapo uwanjani, yani miili iko uwanjani lakini matendo hayakuwa uwanjani. Wanapoteza pasi kirahisi, wanafanya makosa kujirudia, walikuwa wana delay sana kwenye matukio, wakati Yanga wao walikuwa wanafanya matukio kwa haraka zaidi.
Umemtaja Mudathiri Yahya basi. Nataka uniambie kwa neno moja tu. Ukiangalia mitandao ya kijamii kila mtu anasifu kile ambacho Mudathiri anakifanya, umehusudu pia uwezo wake akiwa uwanjani. Ikitokea Mudathiri Yahya anakwenda kujiunga na Simba Sports Club, unamuona akipata nafasi ya kwanza kwanza kwenye mchezo? Yaani kwenye kikosi cha kwanza.
Anaanza na asiwezi kumtaja jina kwamba huyu anaweza kupungua, lakini katika eneo lake watajichagua ni nani ambaye anatakiwa kwanza.
Anapungua nani pale? Yaani kwa mujibu wa eneo ambalo Mudathiri Yahya anacheza.
Si kiungo cha ulinzi, kiungo cha ushambuliaji, box to box midfielder.
Box box.
Nani pale Simba anacheza box to box midfield?
Una mtu nani?
Ni nani? Maana mimi box to box midfielder kwa upande wa Simba naona Kuna rotation huwa inafanyika. Hakuna mchezaji pase wa kusema kwamba huyu ndio box box midfielder. Eneo ambalo limekuwa likiwa na wenyewe yani bila kuwa na mabadiliko ni kiungo cha ulinzi, kwa maana ya Kagoma, Yusuf Kagoma, na kiungo cha ushambuliaji Jean Charles Ahoua. Lakini huyu Fabrice Ngoma aliperform kwa kiwango cha kikubwa sana hapa katikati. Lakini tunafahamu Mudathir anakupa hiyo performance ambayo ameitoa Fabrice Ngoma na anakupa magoli. Nenda katazame kwenye eneo la takwimu, Mudathir ana takwimu bora kuliko Fabrice Ngoma, na huyo si ndio bora katika eneo la box box midfield. Kwa hiyo moja kwa moja atampa nafasi Mudathir haya.
Sawa sawa. Tupae moja kwa moja kwenda kwenye kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi ambacho Simba ametimua vumbi pale dhidi ya Ken Gold. Ken Gold ambaye tayari ameshashuka daraja. Hana alichopoteza, hana anachokitafuta zaidi ya kusubiri msimu unaofuata kupambana Championship kurudi ligi kuu ya NBC. Simba hii dozi ilimstahili Ken Gold, lakini pia haukuona upinzani wote kwa Ken Gold kiufundi au individual kwa mchezaji mmoja mmoja, nikimaanisha kutumia mchezo huu ikiwa kama sehemu ya kujiweka sokoni zaidi.
Ufundi utokee wapi wakati hata kucheza kwao ilikuwa changamoto?
Ufundi unaopotelea hapo. Ufundi ukapotea.
Yaani ufundi unatokea wapi?
Uwanjani.
Huseni, timu ambayo unaizungumza kiufundi maana yake wamefanya mazoezi angalau siku 3 siku 4. Maana yake hapo kuna ufundi pamoja na mbinu ambazo zitakuwa zinazungumzwa na kutendewa kazi katika uwanja wa mazoezi. Lakini Ken Gold wa kufanya hivyo, Ken Gold sina hakika kama wamefanya mazoezi hata mara mbili, session mbili. Sina hakika kwa sababu namna ambavyo nilikuwa napata taarifa wachezaji walivyokuwa wanakusanyika, binafsi sina hakika kwamba wamefanya mazoezi hata siku mbili. Kwa hiyo
Bana, uko Arusha au uko wapi?
Morrison, umelala, umeamka? Hebu njoo bwana, njoo tumalizie.
Chukua nauli hiyo.
Chukua nauli. Ken Gold wamejitahidi tu kucheza huo mchezo kukamilisha ratiba, lakini pengine bado wanapaswa kubadilika hata huko wanapokwenda upande wa championship na kujua kwamba ligi kuu sio sehemu ya masihara. Ligi kuu sio sehemu ya kujaribu. Ligi kuu unatakiwa ujipange ili uweze kushindana. Maana changamoto za usafiri, mdhamini wa ligi, wa masuala ya matangazo, wapo wadhamini wengine wenza wamesha solve hivyo vitu, hamna stories za masuala ya usafiri, masuala ya mshahara. Kwa hiyo wao wenyewe wanatakiwa tu kujipanga kwenye eneo zima la wachezaji, wachezaji kuwa wazuri na mwalimu aweze kuwa na mbinu bora kwa ajili ya kushindana na wapinzani. Kwa hiyo Ken Gold si tu alistahili kufungwa goli 5, hata mchezo wenyewe hawakuwa na mpango nao wa kucheza kwa sababu ya mazingira yao ambayo sisi wengine hatufahamu nini ambacho kiliwakuta kutoka kambini na kila mchezaji kuwepo katika eneo lake au makazi yake ya nyumbani.
Sawa sawa. Hii michezo miwili inaweza ikaleta taswira ya dabi ya Kariakoo kwamba kuona kuna mmoja ambaye bado yuko vizuri, ama tusubiri michezo ya mwisho ambao atacheza kuelekea dabi ya Kariakoo. Au hii ni mepesi sana, haitoshi kuleta tafsiri.
Unamfunga Tanzania Prison, unamfunga Ken Gold, wala sio kipimo sahihi cha hakuna picha yoyote ambayo imepatikana hapa, hakuna picha yoyote.
Hamna picha inayopatikana.
Kama mmoja wapo angecheza na Azam au Singida Black Star, hapo ningekuwa nimeona picha kweli kweli kwamba amemfunga Azam, amemfunga Singida Black Star, kweli huyu anaweza kuwa na nguvu zaidi kwenye mchezo wa dabi kuliko mwenzake. Lakini dabi haitafsiriki kwa mchezo iliyopita. Dabi ni mchezo mpya. Dabi una njia zake, dabi una ndani yake, una focus yake. Kwa hiyo kwa mizani hii ya Tanzania Prison na Ken Gold wala sio mizani sahihi. Timu zote ambazo Yanga na Simba wamekutana nazo katika raundi hii ya 29 zilikuwa ni timu dhaifu kupitiliza. Walikuwa wanaweza kuwafunga hata wakiwa na kikosi B. Kwa hiyo sio kipimo sahihi kwa upande wa mchezo wa dabi. Labda tuisubirie michezo ya mwisho kwa upande wa Yanga Dodoma na Dodoma, na kwa upande wa Simba pia na wao na mchezo wao wa mwisho. Kwa hiyo tutarajia tusubirie mchezo wa mwisho, lakini kwa mchezo hii sioni mpinzani wowote ambao Ken Gold walikuwa nao, na sioni upinzani wowote kwa upande wa Tanzania Prison walikuwa nao. Walikuwa ni timu mbovu uwanjani.
Sawa sawa.
Nafikiri ngoja niwasomee watu matokeo hapa alafu tumalize. Bana, viwanja vingine ambavyo vimetimua vumbi na matokeo yao ya mchezo wa leo, pale Azam Complex Chamazi, wenyeji wa mchezo wa Azam FC wamembugiza Tabora United goli 5-0. Bana, vigogo wa Dar es Salaam leo 5-5 leo zimetawala. Dodoma Jiji na Singida Black Stars, Singida ameshinda goli 2-1. Pamba Jiji dhidi ya JKT Tanzania, Pamba ameshinda goli 1-0, lakini Simba 5 dhidi ya Ken Gold, Young Africans 5 dhidi ya Ken Gold. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema ile top 3 ya Tanzania leo imepiga mkono mkono.
Azam mkono, Simba,
Mkono kwa Tabora, mkono, Yanga mkono.
Yanga mkono,
Singida yeye ndo kapapatua mtu mbili Dodoma Jiji.
na kutokana pia na mpinzani ambaye amekutana naye Tabora, tuna taarifa zao kwamba hata ufikaji nao pia ulikuwa ni changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo unaona hata maandalizi hayakuwa mazuri. Kwa hiyo walistahili hicho walichokipata.
Sawa.
Yeah.
Nafikiri tumemaliza.
Unataka tuendelee?
Alhamdulillah bila alamin, inatosha.
Niko vizuri.
Sawa. Bwana, huyo ni Deo Traffic Ungai kutoka Azam TV, naitwa Diego, kipaza mkono salama, hii ni Mpenja TV. Tulikuwa na siku adhimu kweli kweli ya ligi kuu NBC, siku ya kibabe ya namna yake. Imeisha hivyo, tusubiri raundi ya mwisho na kisha tujiandae kuelekea Kariakoo Derby tarehe 25 dimba Benjamin Mkapa.